Wamfuate kundi la huku na kundi la huku limfuate hili, maana imeshakuwa kundi hili. Ambao wanasema kila mtume hajafanya halifai, liko kundi kubwa, na hao wanaosema hata kama mtume hajafanya mazali zuri litumike, lina kundi kubwa la wanachuoni. Kwa hiyo na huku ndo Ahlus Sunna wal Jamaa, au kwa sababu kundi la huku ndo Ahlus Sunna wal Jamaa, sawa. Au kuna sema jambo lile lolote likija wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam lilikuwa halipo, sasa lipo, liangaliwe kama zuri lifanywe. Hao ndio wanachuoni wengi ndio wanasema hivyo, Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hivyo anasema hapo kama itapatikana hasa ule udhibiti wa neno bid'a, pataondoka saufa yazulu, karibu pataondoka, wayandathiru, na sio kuondoka tu ile itilafu zitaondoka, wayandathiru, na zile itilafu nyingi zitafutika. Indathara, kufutika kitu, kama sema inmaha, inmaha yanmahi, kufutika kitu. Kwa hivyo na hapa kama tanini hivyo kwa karibu pia za nini patafutika, yazulu, saufa yazulu, wayandathiru, karibu zitaondoka itilafu nyingi, wayandathiru, na zitafutika. Na kile hajakubaliana. Wasaufa, na karibu, tujannabu, pataepushwa, asahatu lislamia, pataekwa mbali, pataepushwa asahatu lislamia, ule upande wa Kiislamu. Tukija katika upande wa Uislamu pataepushwa sasa katika Uislamu. Asahatu nyuma tushapita, asahatu lislamia, ule upande wa Uislamu pataepushwa na hadaran, na mporomoko kabiran, mkubwa, kwa sababu hizi itilafu zinaleta mporomoko mkubwa. Hizi ikhtilafu zinaleta mporomoko mkubwa, watu wanaporomoka tena kwa mporomoko mkubwa, zinakuja mpaka uadui. Ikhtilafu zinakuja mpaka uadui, watu wamekhtalifiana tu katika jambo, mtu unamwekea uadui Muislamu mwenzako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mmekhtalifiana tu kwamba mimi kauli yangu hujaitaka, kwa sababu mimi nategemea kauli hii, wewe huitaki, mimi wewe adui yako. Lakini nini hapa itapata kuondoka sasa ile hadaran, mporomoko kabira, pataepushwa katika upande wa Uislamu. Kwa tukiangalia upande wa Uislamu pataepushwa hadaran kabira, mporomoko mkubwa, fil wakti, mporomoko mkubwa ambao unaporomoka fil wakti, katika wakati muda gani? Wakati unaporomoka wakati, yani wakati unaenda bure, unapotea wakati. Mtu anakaa anazungumza madai zote, mtu anakaa anazungumza ni itilafu tu, ile hapa bid'a, ile hapa si bid'a, anapinga wenziwe tu. Wakati wa Uislamu ndio una mambo mzima kutaka kufanya, mtu anashirika mambo hayo. Ndio bwana chuo anasema mnaporomoka wakati unaporomoka wa Kiislamu. Mtu mzima kukaa kushughulikia Uislamu uende mbele, wewe umo katika bid'a tu, ile hapa lafaa, ile hapa lifai, ile hapa lafaa, ile hapa lifai, ile hapa lafaa, ile hapa lifai, bas unamo katika kuporomoka. Fil wakti, unaporomosha wakati unaondoka. Wa taqati, uwezo wa Uislamu unaondoka. Taqati ma la taqata lana, naona wa taqati, uwezo unaondoka Uislamu ule. Uislamu na uwezo wake unaondoka, ile uwezo wetu wa Uislamu, nguvu yetu. Waljuhudi pia panaondoka kwenye Uislamu nini? Juhudi. Baada ya watu wakajipinda wakafanya juhudi kuhusu Uislamu, sasa hivi juhudi inakuja katika kupingana. Baada ya kufanya juhudi katika Uislamu inakuja kupingana. Ndio mwanachuoni anaeleza kwamba naona kwa sababu yote ndio watu hawajakubaliana. Wasaufa yatafaraghu, na karibu yatafaraghu, watapata kujikita. Yatafaraghu yani kujitahidi, yani kujipinda. Tafaraghu yani kujipinda. Kama mfano zile itilafu zikipungua, zikiondoka itilafu, Uislamu akawa hana itilafu kubwa kama hivyo, zikaondoka, basi karibu pia watu watajipinda. Nani watapata kujipinda? Kujipinda, tafaraghu yani kujipinda na kufanya jitihada kubwa. Kaifa tafarrau, karibu watajipinda. Alulama, karibu wataitakuja watajipinda, watajipinda wanachuoni, watakuwa wanajipinda sasa wanachuoni, waduati, watafarrahu alulama, watajipinda wanachuoni, waduatu, na pia watajipinda nani?
Wale walinganiaji hao, madai hao, na wao watapata kujipinda kwa sababu itakuwa sasa dai sasa hashiriki tena mambo ya itilafu sasa hivi dai sasa hashiriki mambo mengine, sio tena dai akizungumza dai baada ya kuzungumza mambo ya Uislamu anazungumza itilafu tu, baada ya kuzungumza Uislamu ile mbele anazungumza itilafu. Kwa hivyo itakuwa sasa watapata watu kujipinda kwenye mambo mengine, watapata kujipinda wanachuoni na madai. Na pia walmuthaqifuna, na watu wa tamaduni hao wanaitwa muthaqifuna, wa tamaduni hao, na watu watapata kuingia kwenye utamaduni, kuangalia vipi Uislamu unakwenda, vipi Uislamu utakuwa hivi. Anasema thaqafa, athaqafa ni utamaduni. Anasema almuthaqifuna, watu wenye utamaduni, kuangalia utamaduni wa Kiislamu kama unaporomoka, ndio watu wa maadili hao. Maadili vipi yanaporomoka sasa hivi, Uislamu unaenda vipi? Hata watu nafasi hawana sasa hivi, kwa sababu mtu anashirikia, maana yupo katika mzozo wa ikhtilafu tu. Haya, walmufakkiruna, na hao wengine watu wanaokaa wanatafakari, wenye kutoa fikra tu, kwa sababu wanafakiri alafu wanatoa mawazo yao, wale pia nafasi hawana, na mizozo tunaona, acha ile jambo. Wao kazi yao hiyo, mfakiruna, mzunguka aja la kipaji, akili zao zina wao katika fikra, wanatoa fikra nzuri, wanaangalia jambo, wanafikiri, wanatoa kitu, tufanye hivi tutafanikiwa Uislamu, tufanye hivi. Sana pia mkosekana wale, sababu wanakuta Waislamu wanavutana tu. Sasa yule hawezi kukaa nini, akatumia fikra naye akaongoza Uislamu, watu na wenyewe wanavutana, hata hiyo fikra nitampa nani huyu, kwa huyu anamchambulia huyu, shughuli bwana. Ndio kama wanasema ndio akisema na wote ndio wanakosekana, muthaqifuna wal mufakkiruna, wawili hao panakosekana. Ila khidmatil ulumi, panakosekana wote hao kwenda kuitumikia nini? Elimu. Sababu walikuwa wote wanaitumikia elimu hao, kwenda kuitumikia elimu alislamia, elimu ya Kiislamu sasa kutumikiwa haipatikani sasa. Wabinaa, na katika wabinai, na pia katika kujenga alqadati, viongozi rabbaniyina, panakosekana sasa watu kuwajenga viongozi waliokuwa rabbaniyina, watakuwa walezi kwa walezi wao, rabbaniyina walezi. Na kwenye Qur'ani imekuja rabbaniyuna wal ahbaru. Kwa hivyo inakosekana wale viongozi ambao watakuja kuwalea wenzi wao, wanakosekana, watakuwa ni walezi kuwalea wenzi wao. Wataahili al-a'immati, na pia panakosekana hata kuandaa maimamu. Wataahili yani kuandaa, panakosekana na maandalizi, kuandaa nani? Kuandaa al-ulamai, wataahili al-a'immati, si kuandaa maimamu ambao watakuwa maimamu, kuandaa ambao maimamu hao watakuwa muslihina, maimamu wema wazuri. Wala wanashindwa, na kwa hamna maandalizi, hamna, ndio watu wanaangukia tena wachache, wanaangalia tena, panaangukia tena watu hawatoki kama maulama wale waliopita, hawapatikani tena, au wakawa wanachuoni wakubwa sana kuandaa sana kwa hatupati. Wanuhuzi bil ummati, na kule kusema kuinuka, yani wanuhuzi na kuinuka bil ummati islamia, pia panakosekana ile na kuinuka umma wa Kiislamu. Nuhuzi na kule kuinuka, yani ndio kupata maendeleo hiyo. Panakosekana na hilo pia. Wanuhuzi, na ule uinukaji, yani kukua, ukuaji. Haya, wanuhuzi na kuinuka bil ummati alislamia, kuinuka umma wa Kiislamu. Sababu umma wa Kiislamu utakuwa uinuke, nahadha yanhadha, kuinuka. Kwa hiyo Uislamu, umma wa Kiislamu utakao uinuke, uende mbele, usonge mbele, upate maendeleo. Min jadidi, utakuwa kuinuka kwa upya, upya unakosekana Uislamu, kila siku unadhoofika tu, watu wana sababu yanavutana. Sasa anasema mwanachuoni, wa idha lam yattafiq ulamau, watakapokuwa hakuwafikiana sasa wanachuoni. Wa idha lam yattafiq ulamau, watakapokuwa hawajakubaliana nani? Wanachuoni, ala maana wadhihin, juu ya maana ya wazi, lilbid'ati, maana ya wazi ya neno bid'a. Ikiwa wanachuoni hawajafikiana nini maana ya bid'a, Ash-shar'iyyati, bid'a ya kisheria. Sasa kisheria nini maana ya bid'a? Tena bid'a ambayo almadhmuma, bid'a ambayo itakuwa ni bid'a mbaya. Hawajafikiana ipi bid'a mbaya iko, hawajafikiana. Wakasema bid'a iko wapi ya kisheria ilikuwa mbaya? Falaisa amamahum, hapana mbele yao. Falaisa amamahum, hapana mbele yao. Tena mazali hawajakubaliana wanachuoni kuhusu nini? Hawajakubaliana kuhusu bid'a ya kisheria iliyokuwa mbaya, lile jambo jipya ambalo litakuwa baya, kwa sababu kuna mambo mengine mazuri. Sasa kama hawajakubaliana, wanasema wengine wanasema mabaya, kile alikuwa mtume halipo itakuwa baya, na wengine wanasema alikuwa bwana mtume hata kama alikuwa halipo likija mazuri tunalichukua. Wengine wanasema hata kama zuri tuliache, hamna zuri bwana. Kwa hivyo wanasema kama hawajakubaliana, falaisa amamahum, hapana mbele yao, illa isipokuwa an ya'dhura, isipokuwa aombe msamaha tu. An ya'dhura, isipokuwa wasameheane tu, ba'dhuhum ba'dha. An ya'dhura ba'dhuhum ba'dha, wasameheane wenyewe kwa wenyewe tu, hawa kwa wasamehe hao na hao kwa wasamehe hao. Wewe kana definition yako nini maana bid'a, na huyu ataka na definition yake nini maana bid'a. Pia imekwisha ugomvi, wala msishambuliane tena katika vyombo vya habari wala katika YouTube. Kila moja lina basi wewe chukua maana yako, lakini pia ile halikubaliki. Nasema mimi sikubali, mimi nitamshambulia tu bid'a bana, bid'a ni jambo baya. Watu wanataka kuanzia. Lakini mwanachuoni katoa fikra nzuri, mwanachuoni wa Saudia huyu pia. Huyu mwanachuoni anaishi Saudia, alitunga kitabu hichi, lakini anaishi ndo kwao sasa, ndo mwananchi wa kule, lakini anasema sasa ili bora watu wasameheane. Hili ndio la mwisho anaona. Sasa mmeshindwa kuweka tahariri, kudhibiti maana nini bid'a, mmeshindwa kuweka. Kila mmoja anajivutia upande, basi bora kila mmoja asameane na wenziwe. Lugha nzuri, tusameane. Kama hivyo kama tena basi tusameane. Ndio Uislamu mzuri ati. Mfano kama wewe maulidi usomi, mimi nasoma. Sasa Uislamu wetu vipi na wewe? Tubakie kama kawaida, tutetee Uislamu wetu, tupendane. Alafu wewe maulidi usisome, mimi ache nisome. Pia watu hawakubali. Anasema mimi siwezi kuunga mkono, mimi siwezi kukaa na wewe, siwezi kukaa na wewe kupeleka Uislamu mbele, wazaliwa unasoma maulidi. Unaona Uislamu uko hivyo, watu wamekama hivyo, hawana likusameana kwamba wewe unasoma usome, okay, lakini hapa tuwe pamoja, okay, haya tufanye pamoja. Kama hivyo. Kama Sayyidina Ali alipokuwa anapigana vita na kundi la Uislamu, alitoka anataka Sayyidina Ali anataka kuangusha vita. Ukisoma katika tarehe Sayyidina Ali na Muawiya, sasa ilikuwa kule na mvutano ule, vinataka vianguke vita, lakini na akatokezea watu wengine waliokuwa sio Waislamu, wakatokea kundi ambalo watu wengine ambayo wako kinyume. Wao ni Sayyidina Ali kasimamisha vita, akaambia wale wagomvi wake, akaambia tazama sasa hivi tumpige huyu hapa, alafu tukimaliza tukamene. Ona akatumia akili Sayyidina Ali anasema huyu sasa hivi adui yetu huyu hapa. Kwa hivyo narudi pale pale, huyu mwanachuoni akasema an ya'dhura ba'dhuhum ba'dha, watu wasameheane tena, wa an yahsuru, na watu wadhibiti ikhtilafahum, wadhibiti ikhtilafu zao. Dhibiti, haina haja tena kutafuta ugomvi. Mambo ya ikhtilafu hana ugomvi, dhibiti ikhtilafu zenu, dhibiti ikhtilafu zenu. Fi itari, katika uwanja, fi itari, katika uwanja huu mudhibiti, kudhibiti ni zenu hizo. Fi itari au katika nyanja, nzuri zaidi sema katika nyanja, kwa mudhibiti katika nyanja, fi itari, katika nyanja. Fi itari, katika nyanja, itari nyanja, wadhibiti katika nyanja. Almuhawarati walmunaqasha, katika hizi nyanja hizi za almuhawarati, za kuleta hiwari, za majadiliano, muhawarati majadiliano, Labda unasema mimi natoa hoja, natoa hoja zako, wal munaqashata, na majadiliano. Maana hiyo yote maana moja, yote maana, maneno yote maana moja, yanakaribia na maana. Kwa hivyo unaweza kuandika yote maana hiyo muhawarati wal munaqasha, kama kutilia mkazo tu. Munaqasha ni mambo ya pia kupeana hoja na dalili. Kwa hivyo yale anasema watu wadhibiti zile itilafu zao katika jambo hilo, wa an la yataadduhu, wasurukiane mipaka, wa an la yataadduhu, wasurukiane mipaka, wasuruke mipaka, ila ikhtilafi alqulubi, tena wasuruke mipaka tena tangu ikhtilafu za zile ikhtilafu za mambo ya kielimu, baadaye ikaenda mpaka kwenye ikhtilafu za nyoyo, mpaka hampendani. Ndio ile anasema mpaka tena mkawa mnachukiana, Muislamu namchukia Muislamu mwenzako. Anasema sana inapelekea ndio itilafu gani hiyo? Inapeleka mpaka tena wa an la yata'adduhu, ili wasijakaruka mipaka, ila ikhtilafi alqulubi, ikaingia katika itilafu za nyoyo, wa tafriqi alkalimati, na kulitenganisha neno hili, mkaja mkalitenganisha neno gani hilo? Wala tanazau, nyie mkammo. Wanachuoni akamalizia haya, anasema mkaja mkalitenganisha neno hili, neno mkaja mkafarikiana nalo neno hili, mkatengana nalo hili linalosema wala tanazau, wala msivutane. Wakati ya heshima nini, msivutane. Sasa tena itapeleka tena mnavutana na nyoyo ziko tofauti, mnaanza kuvutana tena na kiana chuki na uadui, wala tanazau, hapana kuvutiana, mpaka ikaenda kwenye itilafu za nyoyo. Ndio ile itilafu za nyoyo ndio mpaka unaona juzi alipokufa Abu Idi, shehe mwanachuoni kafa, wengine wamfurahi. Ile inaitwa ikhtilafu alqulubi. Wanashaktilifiana nyoyo sasa, ile chuki ishakuja uadui, watu wamesherekea, wamesherekea sasa bora alipokufa. Sasa hii ndio Uislamu unaenda hapa. Hata kwa mtume hamna hiyo. Mtume watu walikuwa tofauti, maswahaba walikuwa tofauti, wengine si wazuri, lakini kwa husikii maswahaba kufurahia labda mtu fulani kafa, alikuwa afanya kwa mtume na akapita na chuoni pale tabiina, hamna zama hizi na si zama bora hizi hizi. Maana msini tazama gani hizi zama bora hizi? Ndio sasa hivi watu wakifa huyu anafurahi huyu, akifa huyu anafurahi huyu, kama mechi ya mpira, kama mpira vile, akifa huyu, akifungwa huyu, huyu kafurahi, huyu kanuna. Kwa hivyo tunaenda pabaya kweli. Wala tanazau, msivutane. Allah anasema msivutane, fatafshalu, mtakuja kufanya oga, baadaye mtakuwa Uislamu oga, mna udhaifu. Fatafshalu, mtakuwa oga, au fatafshalu, mtadhofika. Yote maana yake fashal, yafshalu pia kuzofika, kuogopa. Baadaye mtaingia kuogopa na kuzofika, alafu tena hapo watadhhaba, pataondoka rihukum. Mkiwa mnazozana na kutalifiana, Allah anachukua ahadi asema itaondoka nyie rihukum, itaondoka nguvu yenu, sio rihukum upepo wenu. Rihu inakuja maana upepo mengine, lakini hapo kuja rihu maana kuwa, yani watadhhaba quwwatukum, watadhhaba rihukum, itaondoka nini? Nguvu yenu itaondoka, Waislamu mtakuwa hamna nguvu. Kwa hivyo Waislamu warudi wapendane. Makosa yanayofanyika haya Mwenyezi Mungu haiko radhi Muislamu kufa. Kwanza humjui anaenda wapi yule, unafurahi nini? Yule mwanachuoni baada ya kufa, wewe unajua anaenda wapi yule? Anaona hapo mfano mdogo tu, yule Abu ile baada ya kukufa, wewe unajua anaenda wapi yule? Si hatujui kama mtu wa motoni, hatujui anaenda peponi, hatujui, lakini tunatarajia Allah atamsamehe kama kuna makosa, lakini atampa rehema zake, kafanya jitihada katika dini. Unaona? Kwa hivyo watu wanafurahia kwa sababu ya itilafu, labda na kule kushindana, labda pengine imekuja labda chuki ile imekuja ile kushindana, kwa sababu alikuwa anatoa hoja, anashindana, anajibu watu katika mwezi, labda ile ndio sababu ndio kumchukia. Na yule ana haki ya kutoa hoja zake na kusema hata hivi ndivyo, ana haki kama mnavyosema nyie. Kwa hivyo nafikiri hilo limetokezea nchini kwetu, jambo si zuri. Wallahu aalam. Inshallah darasa yetu inshallah tafikia hapa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.